Shinikiza bara la Afrika kutambulika na kupewa sauti hitajika katika Umoja wa Kimataifa. Rais akisema kwa miongo 2 bara la Afrika limeendelea kutengwa na shinikizo lake kupuuzwa na Umoja wa Kimataifa. Amesisitiza kwamba uamuzi unaogusia Afrika hauwezi kuwa unafanywa bila kushirikishwa, akidokeza bara hili linapaswa kupewa nafasi mbili za kudumu zilizo na mamlaka na pia zingine mbili zisizo za kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Katika awamu yake ya kuhutubia kikao cha Umoja wa Kimataifa jijini New York, Marekani, Rais Ruto alionekana kuitumia fursa hiyo kwa mara nyingine kuendeleza ajenda ya bara la Afrika. Rais akishinikiza kuwa bara la Afrika linapaswa kupewa nafasi mbili za kudumu na zingine mbili zisizo za kudumu katika Baraza la Usalama, hasa katika meza ambayo maamuzi muhimu ya bara hili yanafanyika.
For 2 decades, Africa has spoken in one voice, demanding justice, equity, and representation in the highest organ of global governance. This demand, however, continues to be ignored, deferred, or endlessly debated to the detriment of both Africa and the legitimacy of the United Nations itself. You cannot claim to be the United Nations while disregarding the voice of 54 nations. It is not possible. Africa is no longer willing to wait on the margins of global governance while decisions about peace, security, and development are made without our understanding, without our perspectives, and without our voice.
Rais Ruto akisema kuwa kwa miongo 2 sauti za kushinikiza bara hili kupewa nafasi hizo zimekuwa zikipuuzwa, jambo ambalo anasema linadhalilisha hadhi ya muungano wa Umoja wa Kimataifa.
Africa dominates most of the Security Council agenda, provides some of the largest contingents of UN peacekeeping forces, and bears the heaviest costs of instability. Yet we remain the only continent without a permanent seat at the main table where decisions about our destiny are made. Africa deserves, ladies and gentlemen, at the very least, two permanent seats with full rights, including the right to veto, and two additional non-permanent seats on the United Nations Security Council. The world must understand that reforming the Security Council is not a favor to Africa or to anybody. It is a necessity for the United Nations' own survival.
Aidha, ameweka wazi kuwa mamlaka ya Umoja wa Mataifa yanaendelea kudidimia, hasa ikizingatiwa kuwa kunao mataifa ambayo yanapuuza maamuzi yake, akitoa mfano wa vita vinavyoendelea Sudan, Congo na hata Gaza.
On peace and security, its voice is too often drowned by the rivalries of great powers, while some nations simply ignore its resolutions and do as they please. Too often, the UN's blue helmet, once a symbol of moral authority, no longer commands the same respect. From the conflicts in Gaza to Ukraine, to the crisis in Sudan, DRC Congo, Somalia, and the Sahel, we see actors proceed undeterred by the United Nations calls.
Kando na hayo, Rais William Ruto amepigia upato miundombinu ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Frederick Wambua, Undugu TV.
Maaskofu wa kanisa la Kianglikana nchini.